Watoto 19 ambao wana umri wa miaka kati ya 15 hadi 19 kutoka nchini Korea wamejichanga zaidi ya milioni 100, fedha zilizotumika kwenye ujenzi wa madarasa matano yatakayoendesha elimu ya ufundi na kusaidia watoto wanaotoka kwenye familia za kimaskini mkoani Kilimanjaro. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa madarasa hayo ambayo yatatumika kufundishia elimu ya ufundi, mchungaji wa kanisa la Maili Sita Elishadai amesema watoto walilazimika kutumia kanisa kujifunzia, hivyo ujenzi wa madarasa hayo utawafanya kujifunza kwa uhuru.
Tunashukuru sana kwa ajili ya msaada ambao tumeupata kwa ajili ya kujengewa madarasa kwa ajili ya watoto. Tulikuwa na changamoto tulipoanza, tulianza madarasa tulikuwa tunasomea kanisani, lakini madarasa ya kutosha tuliomba shule ya msingi iliyoko hapa inayoitwa Kilimanjaro. Kwa hiyo watoto tulikuwa tunawagawanya, wengine wanakuwa kanisani na wengine wanakuwa shule ya msingi. Lakini kwa neema hii ambayo tumeipata, tumepata madarasa ya kutosha. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Korea kwa ajili ya msaada waliotupatia, kwa kuwa tunawahudumia watoto wa aina mbalimbali na madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali, watoto ambao ni wahitaji, wale ambao wametokea kwenye maeneo maskini, lakini pia na yatima ambao hawana wazazi, ndio wanaohudumiwa kwenye kituo hiki na wanapata maarifa kwa ajili ya stadi na wanapata msaada kwa ajili ya mambo ya kijamii, lakini pia ya kiroho. Wakitoka hapa wanakuwa wanamjua Mungu na wameokoka, kwa hiyo maadili yanakuwa yanaendelea vizuri. Changamoto tuliyokuwa nayo ya kupokea watoto, wahitaji wako wengi, tulikuwa tunashindwa kuwafikia kwa ajili ya madarasa. Nafikiri baada ya kupata haya madarasa tutapata wanafunzi wengi. Kwa hiyo tunapoandikisha watoto kuna wengi tunaowaacha kwa kuwa tunakuwa tunashindwa jinsi ya kuwahudumia. Lakini baada ya madarasa haya kuongezeka, watoto wataongezeka.
Nishi kutoka shirika la Compassion International Tanzania. Leo tunashuhudia ujenzi wa madarasa ambayo ni miundombinu kwa ajili ya kituo ambacho kinasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu kilichoko hapa TAG maili 6. Tupo pamoja na wageni kutoka Korea ambao kimsingi ndio ambao walisaidia kuweza kufadhili ujenzi huo. Wamejenga madarasa matano ambayo yana thamani ya hela za Kitanzania milioni 123, na madarasa haya yatatumika kwa ajili ya kuboresha mazingira ya ufundishwaji wa watoto na vijana ambao wanahudhuria katika kituo hiki ambacho kinafadhiliwa na shirika la Compassion International Tanzania. Kituo hiki kinafadhili watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu ya umaskini na kwa muda mrefu wamekuwa hawana madarasa ya kujifunzia. Kwa hiyo ujio wa wageni wetu, lakini pia kwa ufadhili ambao wameupata wa ujenzi wa madarasa haya utawasaidia sasa kuweza kuwafikia watoto na vijana ambao wanahudhuria katika programu zetu kuweza kupata stadi za maisha ambazo zitawasaidia kuweza kujikomboa kiuchumi, kielimu na hata katika maeneo yote ya maisha yao, ili waweze wakawa katika hali ambayo itaweza kuwasaidia wenyewe kujitegemea kiuchumi na kuweza kuishi maisha ambayo ni bora zaidi kuliko mazingira ambayo wamekuwa wakiishi. Kwa kituo hiki wanachopata hapa ni kwamba wanapata mafunzo ya program na kuna stadi ambazo wanajifunza ikiwa ni pamoja na elimu ya ufundi. Kuna program mbalimbali ambazo zinaendeshwa ikiwa ni pamoja na ufundi, kujifunza stadi za kompyuta, kujifunza stadi nyingine za maisha kama vile useremala na stadi nyingine ambazo zitawasaidia kwenye masuala ya kilimo pia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa ujio wa madarasa haya vijana hawa watakuwa wamewekewa mazingira mazuri ambayo sasa yatawasaidia kuweza kupata hiyo elimu ambayo itawawezesha sasa kuweza kujimudu katika maisha yao. Lakini pia kwa upande mwingine wanapatiwa ufadhili ambao unawapeleka katika mashule ambayo wanasoma. Kwa hiyo huwa vijana ambao katika kituo hiki cha huduma ya mtoto hapa Huwa wanasoma katika mashule ya msingi ambayo yako katika kata yetu, kata hii hapa. Kwa hiyo elimu ya msingi, ya sekondari, wengine wako kwenye vyuo na hata kwenye vyuo vikuu kupitia ufadhili ambao wanaopata kutoka katika shirika la Compassion International Tanzania.
Kwa upande wake, mratibu wa kituo cha TAG El Shaddai Amani Ndelwa amesema licha ya kukosekana kwa madarasa ya kufundishia, lakini wameweza kuwasaidia vijana kupata elimu ya ufundi iliyowasaidia kujiajiri na kuajiriwa.
Majina yangu naitwa Amani Ndelwa, ni mratibu wa kituo cha Tanzania Assemblies of God El Shaddai Student Center, na kituo chetu kimeanza mwaka 2004 kikiwa na wanafunzi watoto na vijana 234. Tulianza na watoto 234, tumeendelea, tumepata nafasi ya kusajili watoto wengine hadi kufikia 434. Lakini kituo kimeweza kuhitimisha watoto 295 katika fani mbalimbali za ufundi, lakini pia wapo ambao wamehitimu vyuo vya kati, certificate, diploma, na wapo ambao wamehitimu katika vyuo vikuu. Tunambariki sana Bwana kwa sababu haya mambo ni Mungu anayafanya. Hatukutarajia kwamba tungeweza kupata marafiki kutoka Korea, lakini tunamshukuru Mungu ambaye tulipokuwa tukitafuta ufadhili kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kwa sababu kanisa letu halina miundombinu ya kutosha hasa madarasa. Kwa hiyo kwa ushirikiano na Compassion International Tanzania tuliweza kuwapata wafadhili ambao waliweza kukubali kufadhili mradi wetu wa ujenzi wa madarasa hadi ulipokamilika mwaka huu mwezi wa 6. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu hao wa Korea, na nafikiri walikuja mara ya kwanza mwaka jana mwezi wa 10 na waliona ile hali ambayo tulikuwa tunayo ya kuhitaji madarasa, na walishiriki pamoja nasi kwa ajili ya kujenga msingi wa madarasa. Lakini mwezi wa 6 tumeweza kukamilisha ule ujenzi kutokana na zile fedha ambazo walitutumia. Kwanza kabisa sisi tunajifunza ili jambo Mungu hajalifanya kwa ajili tu yani eti tupate tu huo ufadhili, hapana. Lakini hata kanisa tunajifunza kitu, kwa sababu hawa watu ni watu wanaomjua Mungu. Yaani sisi tunachoshangaza ni kwamba ni watu ambao kwanza kabisa wanatufundisha jambo kwa habari ya utumishi wetu mbele za Mungu. Hawa ni vijana wadogo ambao wako shule, lakini wana ile neema au wana ule yani wamejitambua katika Mungu kwamba wanaweza wakafanya kitu kwa ajili ya watu ambao wanapitia changamoto au wana uhitaji fulani. Kwa hata sisi kama kanisa la Tanzania Assemblies of God El Shaddai Christian Center tumejifunza kwamba hata sisi pia ni kitu tunaweza kujifunza, hata vijana wetu hawa, kwa sababu pia wameona, hata vijana wetu wameona, waliona mwaka jana wale walipo walihitimu, walikuwepo mwaka jana kuwapokea Wakorea walipokuja mara ya kwanza, na hata mwaka huu pia tunao vijana hapa wanaona haya mambo. Kwao pia hichi kitu wanajifunza kwamba Mungu anapokutendea jambo na wewe pia unapaswa kutambua na unapaswa kufanya. Mungu hakutendei tu jambo alafu wewe imeisha, lakini anataka na wewe pia ujifunze, kwa sababu Korea ndio nchi ya kwanza kuanza na Compassion. Hii Compassion ambayo sisi ni wanufaika au kanisa letu ni wanufaika, ilianza Korea.
Kwa majina yangu ni Inuti Lukumai, nilikuwa mnufaika wa huduma ya mtoto na kijana katika kituo hichi cha El Shaddai Student Center. Na kituoni nimeandikishwa mwaka 2004 nikiwa na umri wa miaka 5, na nimehitimu kituo mwaka 2021 mwezi wa 9 nikiwa chuo mwaka wa kwanza. Na namshukuru Mungu kituo kimeweza kunilea vyema, kimenilea kiroho, kimenilea kiuchumi, kijamii na kielimu pia. Na kwenye masuala ya kielimu chuo kimenisaidia, nimesoma mpaka chuo kikuu, nimehitimu mwaka huu 2023 mwezi wa 8 katika chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru katika kozi ya Project Management for Community Development. Na vile vile pia napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya kituo hiki, kimeweza kunisaidia kupata ujuzi mbalimbali ikiwepo ujasiriamali. Nimejifunza kuhusu masuala ya mapishi na nimejifunza kuhusu mapishi ya aina mbalimbali. Na kupitia mapishi hayo yameweza kunisaidia kwa sasa naweza kujiingizia kipato changu mwenyewe. Na vile vile kituo hakijaniacha bado, kimekuwa kikinitumia kwa kutumia taaluma hii nilionayo ya mapishi, kimenitumia kama mwalimu Hivyo kwa sasa huwa nawafundisha watoto wa kituoni waliopo kwa sasa kuhusu mapishi na ujasiriamali wa aina nyingine. Na baada ya kuhitimu chuo, namshukuru Mungu kupitia ujuzi niliopata hapa kituoni, sijabaki kuwa tegemezi kwa familia, sijabaki kuwa tegemezi popote, bali nimeweza kuwa na uwezo wa kujiwekea kipato changu mwenyewe kwa kufanya ujasiriamali. Na kwa sasa pia ninafanya ujasiriamali wa kuuza viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Hivyo napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kituo hiki, kimeweza kunilea vyema, sijabaki kama nilivyokuwa mwanzo.
Majina anaitwa Moses Israel Gonda na umri wa miaka 24 kwa sasa. Kweli napenda kumshukuru Mungu kupitia huduma ya mtoto Elshadai. Imenifunza vitu vingi kuanzia yani imenipa elimu kiroho na pia kwenye elimu imenisaidia, nimemaliza elimu ya msingi, sekondari na pia chuo. Kwa sasa nafanya kazi katika kampuni ya African Vegetable iliyopo Machame kama electrician na pia operator machines.
Kwa ujumla na kiukweli Compassion imetusaidia sana na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii huduma. Tulikuwa kwenye wakati mgumu, lakini hii neema ilipoingia ya Compassion, ukweli tumeona mafanikio makubwa. Na mazingira ambayo yako huko kijijini tuliko na hali ambayo tunaishi, mazingira yalivyo huko, kwa kweli tumeona ni muujiza mkubwa sana kwamba tumepata neema. Sasa shukrani zetu sana ni kwa Compassion kutuletea hii neema hapa kwetu kijijini.
Watoto hao kutoka Korea waliokuja katika eneo la Maili Sita ambapo madarasa hayo yamejengwa na kuzinduliwa, wamefurahi kuona miundombinu hiyo kukamilika na kwamba fedha walizozichanga zimefanya kazi iliyokusudiwa.
저희 학교에서 저희 학생들을 가르칠 때 그냥 아이들이 커서 유명한 사람이 되고 이런 것에 초점을 두는 것이 아니라 어떻게 사람들을 섬길 수 있을까 그런 마음으로 저희들 아이들을 가르치고 있습니다.
He said, our school always teach students to be the global citizen, to serve them and embrace them. So when they came to this project, church, they saw the need.
그래서 이번에 우리가 엘샤다이 이 교회에 이렇게 지원을 하게 된 것도 우리 국내에 있는 우리나라 학생들뿐만 아니라 우리나라 사람들뿐만 아니라 세상 속에서 열방 속에서.
And the students and parents and the teachers got together and they pray about it. And they really felt the leading of the Lord to be the global citizen. So they want to serve. So they did all kinds of activities, fundraising activities, and they raised the fund to support this church.
I